Uwepo wako pamoja na Clouds Habari ni wa maana sana kwa sababu wewe ni mtu wa maana sana. Sasa basi, karibu ndani ya Uchumi Zone. Serikali ipo katika hatua za mwisho za kuandaa mkakati wa kuboresha kilimo ambacho hakitaathiriwa na mabadiliko ya tabia nchi. Na wafugaji nchini Ethiopia wamesema kwamba ukosefu wa mvua katika kipindi cha hivi karibuni unaendelea kuwaathiri kiuchumi zaidi. Lakini Azizi Kindamba ameandaa mkusanyiko wa taarifa hizi. Karibu.
Mabadiliko ya tabia nchi katika vijiji vya Arctic ni mojawapo ya mambo yaliyochangia kushusha uchumi wa jimbo la Alaska nchini Marekani. Ili kukabiliana na hali hiyo, serikali ya Tanzania imeweka mkakati wa kuendeleza kilimo kwa kuzingatia mabadiliko hayo, kama anavyobainisha Shakwanande Natai, mkuu wa idara ya usimamizi mazingira kutoka Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
Programu ya kuendeleza sekta ya kilimo awamu ya pili ambayo ina components nne, na katika hizo components masuala ya mabadiliko ya tabia nchi yanaingia pale.
Akizungumzia athari za mabadiliko ya tabia nchi, Natai anabainisha
kuna system za irrigation, system za umwagiliaji ambazo tayari nchi imeweka katika kanda mbalimbali. Pia kitengo cha utafiti nacho kimetafiti mbegu ambazo zinahimili ukame.
Kwa mujibu wa shirika la mazingira la Umoja wa Mataifa UNEP, mabadiliko ya tabia nchi yamekuwa yakiathiri kilimo kwa uzalishaji wa mazao kwa zaidi ya asilimia 26 barani Afrika kila mwaka. Na huko nchini Ethiopia, wananchi wanaojishughulisha na shughuli ya ufugaji wamesema kitendo cha mvua kuchelewa kunyesha katika msimu huu kimewayumbisha kiuchumi na sasa analazimika kutafuta maeneo ya mbali kwa ajili ya kutafuta malisho.
Tuna tatizo kubwa la kutafuta maji safi na salama kwa ajili ya mifugo yetu, lakini pia kutafuta maji kwa ajili ya matumizi yetu. Kuna watu wengine huumwa, lakini pia mifugo yetu huugua na wengine hufa kwa kukosa maji.
Vipindi virefu vya jua vimekuwa vikisababisha ongezeko la wafugaji masikini nchini Ethiopia, na sasa serikali inatafuta utaratibu wa kutenga maeneo maalum ya ufugaji yatakayotambulika kama ukanda maalumu wa ufugaji.
Huu ndio mwisho wa taarifa za uchumi ndani ya Uchumi Zone. Asante kwa sababu huyu hapa anaitwa James Andrea Tupatupa yuko tayari kabisa kukutembeza wewe viwanjani.
Matokeo unayafahamu. Tunaamini undani wa taarifa za michezo huzifahamu. Hivyo jiunge nasi Habari Clouds tukupe undani wa viwanjani leo.